Wakati wa Mtume Paulo alipoandika barua yake ya kwanza kwa kanisa la Korinto, ulimwengu wa kale kulikuwepo na zile ambazo tunaweza kuita kama competition ama mashindano kati ya wanafalsafa, wale ambao walionekana kuwa na hekima hiyo ambayo tunaita hekima ya kibinadamu. Walikuwa wakifanya iliyokuwa ikionekana kama competition, huyu anajua kuliko mwingine, sio tu katika mambo ya wanafalsafa, lakini pia katika mambo ya elimu na hata katika dini kulikuwepo walimu fulani fulani ambao walitakiwa wapendwe kuliko walimu wengine. Hii ni shida kubwa wakati naweza kuingia kanisani, wakati kunakuwa competition. Wahubiri wanahubiri kushindana na wengine, Wakristo wanaongoza idara kwa kushindana na wengine. Ni jambo la hatari sana. Sasa katika somo la leo tunakuja kuangalia tunatakiwa kufanya nini ili competition ama mashindano ambayo huwa inagawanya kanisa isije kaingia kanisani, ama ikiwa pengine imeingia, tufanyeje ili kwamba ipate kumalizika. Karibuni. Tunaposoma kwenye barua pia ya Paulo kwa kanisa la Filipi sura yake ni ya 2 mstari wa 5 hadi wa 8, tunaona kwamba pia kanisa la Filipi lilikuwa limekuwa na shida ya mgawanyiko na kushindana, hata kama sio sana kama hiyo kanisa la Korinto. Lakini hapa tunapata dawa ambayo inaweza kusaidia mahali ambapo pamekuwa na mabishano, pamekuwa na mashindano, tunaweza kusaidiwa na somo hili. Jambo la kwanza, ili kwamba kusiwe na mashindano kanisani, kunatakiwa kuwe la mort du moi, niseme kuwa utu, umimi unakuwa ndani yetu. Kila mara katika dunia tunapoishi huwa tunataka tu wa maana kuliko wengine, tuhudumiwe badala ya kuwahudumia wengine. Kwa hivi umimi ukimalizika ndani yangu, ndani yako, ndani ya yule mchungaji, ndani ya yule mtu Mkristo mwingine yeyote, basi umoja unaweza kuwa. Wakati mtu yuko tayari kuwahudumia wengine kuliko kutafuta kuhudumiwa, itakuwa ni kitu kizuri zaidi. Mtazamo wa kiongozi pia una jukumu kubwa. Viongozi wa kanisa lazima wawe wazi kuhusu jukumu lao kama mawakili. Wao sio wamiliki wa kanisa, wanasimamia tu kwa ajili ya Kristo. Kuna tofauti kati ya mwakili na mumiliki. Mwakili ni kama gérant na mumiliki ni propriétaire. Mumiliki wa kanisa ni Yesu Kristo, propriétaire wa kanisa ni Yesu Kristo. Wachungaji tunawaona, waongozi wa dini wale si wamiliki, ni mawakili, ni wagérant. Kwa hivi ukiwa kiongozi wa dini usiwapatie watu mfano ya kwamba wewe ndiye mmiliki wa kanisa, ya kwamba kanisa ni lako. Hilo litaleta mgawanyiko. Kwa hivi kila mtu anapotumika akielewa ya kwamba yeye ni mfanyakazi na mwenyezi kazi ni Yesu Kristo, hapo itakufanya ujishushe na kuwahudumia wengine, sio kutafuta wewe kuhudumia. Hii ni mojawapo ya vitu ambavyo inaweza kufanya kuwe na umoja kanisani. Kiongozi wa kanisa ni Yesu. Wengine wote wanaliongoza kama watumishi wa Kristo kulingana na Wakorintho wa kwanza 4:1. Kwa hivi mtumishi anayesimamia kanisa lazima aishi kama Bwana Yesu anavyotenda. Kristo alikuwa akihudumia wengine, akitumika kwa ajili ya wengine. Hakutaka watu wamtumikie, badala yake ni yeye ndiye alikuwa anawatumikia wengine. Hivi basi mwandishi hapa anasema le serviteur sont également présentés comme des dispensateurs dans 1 Corinthiens 4, 1 et 2. Un dispensateur est une personne à qui l'on a confié l'administration des biens d'autrui. Or, tout ce que nous possédons appartient en réalité au Christ. Mambo tunayokuwa nayo, utawala tunaokuwa, mara tunapoongoza kanisa, tujue ya kwamba tunaongoza, tunatumika kazi ambayo ni ya Yesu Kristo. Sisi tumepewa tu neema, lakini kazi ni ya Yesu Kristo, yeye ndiye mumiliki. Sisi tunakuwa pale ni mawakili wake. Daima yuko tayari kujitolea kwa unyenyekevu kwa kuwahudumia wengine, kulingana na Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3 hadi wa 8. Yesu Kristo yuko pale kwa ajili ya kuwahudumia wengine. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, somo la leo linazungumzia Utumishi kama Kristo, un esprit de service à l'image du Christ, ni mojawapo wa vitu vinavyoleta umoja katika kanisa. Viongozi wote wakatumika, wakahudumu katika kanisa na nia iliyokuwa ya Kristo, ya unyenyekevu, ya kuwahudumia wengine, wakijua kwamba kanisa si lao, kanisa ni la Yesu Kristo. Ole kwa wale ambao wanasema mimi ndiye kiongozi, nimesema katika kanisa. Basi Yesu ndiye anatakiwa kusema neno la mwisho. Sisi wote ni ndugu na dada, iwe wachungaji, madiakoni, sijui, sisi sote ni ndugu na dada katika Kristo, na tunatakiwa kufanya kazi kwa pamoja, kazi ambayo Kristo ametutwika. Basi Mungu akusaidie sana kiongozi mwenzangu kuelewa ya kwamba Kristo ndiye mmiliki wa kanisa na kwamba wewe pamoja na mimi ni mawakili tu. Ni neema ambayo Mungu ametupatia kufanya kazi pamoja na yeye. Kwa hivi kusiwe kujigamba, kujidhani ya kwamba mimi mchungaji ninakuwa juu kuliko Mkristo mshiriki. Sote ni ndugu na dada katika Kristo na tunatakiwa kuishi kwa umoja. Hatutakiwi kushabikiana, tumshabikie Yesu Kristo ambaye ndiye mwenyeji wa kanisa. Asante Yesu Kristo, tupatie neema ya kuwa na nia iliyokuwa ndani yako ya unyenyekevu, huko tukiwatumikia wengine kama ulivyofanya, ili kuwa umoja katika makanisa zetu, katika jina la Yesu Kristo, amina. Ndugu, ukiwa na swali ama ongezo lolote, andika kwenye comment.